Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mmoja kati ya warembo ambao walishawahi kuwa katika mahusiano na mtu mzima Konde Boy. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Kajala Masanja. Kajala Masanja this time around bwana amefunguka kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimesababisha yeye kuwa kimya. Hii imekuja kufuatia kwa story ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana kwamba sasa hivi bwana, tokea Harmonize aachane na Kajala, nyota ya Kajala imekuwa ikififia kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Yani kwamba hapo awali bwana Kajala alikuwa anazungumziwa to the maximum, yani almost daily, kila wakati Kajala alikuwa katika vichwa vya habari za sehemu tofauti tofauti mitandaoni na hata katika media tofauti tofauti, kutokana na ile status aliyokuwa nayo kipindi ana date na Harmonize Konde Boy. Lakini tokea achane na Harmonize bwana, mambo ya Kajala yamekuwa tofauti na ilivyokuwepo hapo awali. Sasa hivi tuna watu wamekuwa wakizungumza sana na kudai kwamba status na heshima ya au brand ya Kajala inazidi kushuka mara tu baada ya kuachana na Harmonize Konde Boy. Kwa mfano kuna media hapa inafahamika kwa jina la Hope Tiger huko mitandaoni, ameandika katika ukurasa wake kwamba Kajala kapotea vibaya mno, na hii issue tulishaizungumzia katika video kadhaa zilizopita hapo awali, ambapo amesema kwamba Kajala kashuka ghafla, inasikitisha sana. Hivi Kajala yupo kweli? Maana tangu aachane na Harmonize kapotea kabisa. Kipindi Kajala ana date na Harmonize alikuwa na status kubwa sana, malkia fulani hivi, ila kwa sasa ni kama tumemsahau hivi, na hisi hata yeye mwenyewe huwa akikaa anajuta kwa nini aliachana na Harmonize. Ameandika hivyo huyu jamaa, na comment zilikuwa ni nyingi sana, ikaonyesha kabisa kwamba hii topic bwana ni kama vile ilikuwa imewagusa watu wengi kuhusiana na kitu ambacho au maisha ambayo anaendelea nayo sasa hivi Kajala mara tu baada ya kuachana na Harmonize Konde Boy. Sasa this time around bwana, kuna story ambayo imeibuka hivi karibuni ambapo inamzungumzia au inamhusu Kajala kwa namna moja au nyingine. Kwanza kabisa kuna issue ambayo inaendelea kati yake na Hamisa Mobetto, lakini pia vile vile kuna issue nyingine tena ambayo imekuja tu watu wamemzungumzia Kajala, yeye mwenyewe pia amefunguka sababu ya yeye kuwa kimya kwa muda mrefu. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba kulikuwa kuna hizi habari ambazo zilishasambaga way back mwanzoni kabisa mwa mwaka jana kwamba Kajala alimind Hamisa Mobetto kwamba ndio mtu ambaye alikuwa anampeleka mwanae kwa Rayvanny, kitu ambacho kilimkera Hamisa na mpaka akahusisha watu wa sheria kuhusiana na hilo swala kwamba hakupendezwa na issue ya yeye kuharibiwa brand yake, kwamba yeye ndo alikuwa anampeleka Paula kwa Rayvanny. Lakini baadaye tukaja tukaona kwamba Kajala mwenyewe ameachia kila kitu kiwe wazi na mahusiano ya Paula na Rayvanny yakawa bayana kwa kipindi kile. Wakati awali walikuwa wanadai kwamba Kajala alikuwa anadai kwamba mwanae anasoma na vitu vingine kama hivyo, kwa hiyo hawezi kuwa katika mahusiano, na akamlaumu sana Hamisa Mobetto kwamba ndo alikuwa anampeleka mwanae kwa Rayvanny. Hicho kitu Hamisa alimind kwa sababu brand yake anadai kwamba ameitengeneza kwa muda mrefu, haiwezekani ikachafuliwa kwa muda mfupi. Hivyo basi akahusisha waandishi akawahusisha wanasheria wake walishughulikia hilo swala. Na tokea kipindi hicho bwana mpaka leo inasemekana kwamba tokea kipindi hicho inasemekana kwamba kulikuwa kuna beef kati yao na kila mtu alimblock mwenzie, lakini kuna kipindi hapa kati walielewana. Lakini hivi karibuni tena hiyo issue imerudi tena baada ya Hamisa kumblock Kajala na Kajala pia kumblock na kumunfollow Hamisa. So kuna page hapa ya Mamlicho ameandika kwamba bwana walipatana, lakini juzi juzi tu wameblokiana tena. Na pia vile vile page ya Bongo Trend wamesema kwamba bwana naona tena mambo yamewaka. Na sasa hivi tunaona kwamba Hamisa bwana amehamisha mapenzi yake kwa Wema Sepetu, amekuwa ndo mtu wake wa karibu sana tokea msiba wa mama mzazi wa Lulu Diva ulivyotokea, tukamwona Hamisa Mobetto akiwa na Wema Sepetu Bennett. Na hata kwenye swala zima la popularity ya Hamisa bwana inapanda kwa kasi sana, na watu wanadai kwamba Hamisa Mobetto bwana anachukua nafasi ya Wema Sepetu kwa sababu imebakia watu kama vile 300,000 tu awe ameshamfikia Wema kwa followers huko Instagram. Sasa Kajala bwana amezungumza na yeye pia kuhusiana na sababu ya yeye kuwa kimya kwa muda mrefu, ambapo kuna media hapa ameandika bwana Kajala afunguka sababu ya ukimya wake, ambapo akaja hapa kwenye caption akasema kwamba star mwenye shepu yake huko Bongo Movie Kajala Masanja amesema kuwa ameipisha kidogo, sorry. Kajala, hii media ameandika kwamba star mwenye shepu yake huko Bongo Movie Kajala Masanja amesema kuwa ameipisha kidogo mitandao ya kijamii ili watu waendelee na shughuli zao, maana kila siku akifikiria mambo ya mitandao yanampotezea muda wake mwingi. Kwa hiyo ameamua aipishe kidogo mitandao ya kijamii ili aendelee na shughuli zake. Lakini wameendelea hapa kuandika kwamba katika mahojiano Kajala amesema kuwa kuna wakati mtu anakubali tu kuandamwa na mitandao ya kijamii akiamini kuna muda watanyamaza na watu wataendelea na mambo yao vizuri kama ilivyokuwepo yeye kwake huko na kama ilivyokuwepo yeye kwake huko zamani, yani huko nyuma. Amesema kwamba aliandamwa sana yeye na mtoto wake Paula. Kajala alisikika akisema kwamba kwa sasa nimeipisha mitandao kwanza, niendelee na kazi zangu nyingine, maana kila kukicha ilikuwa ni mimi, lakini mwisho wa siku nilikubali tu kila kitu, nikakaa kimya, na mwisho wa siku walitusema na wakamaliza yote wakatulia. Amesema hayo Kajala. Na kutokana na vitu ambavyo amezungumza hapo Kajala bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Katika comment section watu kibao bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Kibu Uniza TZ amesema bwana kiukweli ukimya wake. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kibuyuni TZ amesema bwana Kajala ndio nini na nyie. Huyu hapa anaitwa Farida Masha 680 amesema bwana na kote umepooza, mwanao yuko mbele. Ngoja tuishie hapo. Ngoja tuishie hapo, maana amezungumzia issue kwamba Kajala amepooza kwa sababu mwanae alikuwa hakuwepo, alikuwa yuko mbele anasoma, yani alikuwa kule Urusi anasoma. Kwa hiyo Kajala zile kiki za mwanae ndio uoga sana sana zinamhusishaga na yeye. Kwa hiyo tokea mwanae aondoke na yeye pia amedorora. Huyu hapa mwingine anaitwa Farida Masha amerudi tena akasema kwamba kwani ulitumwa uongee. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Bilali Salum 09 amesema mbona Kajala amecheka sana. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Agustino Makota amesema bwana, kwa hiyo ndio umeanza tena au? Maana kama ulitaka uwe kimya si usingejibu chochote, ungenyamaza kimya. Afrina J Motors amesema kwamba yani kwa kutunga wametisha sana. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Dr. D amesema kwamba bwana Kajala in town na sio Kajala. Bwana amesema hivyo. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Watu wamezungumza kuhusiana na hiyo situation. Moja kati ya vitu ambavyo amefunguka hivi karibuni kwamba Kajala amefunguka kwa nini alikuwa yuko kimya kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vimepamba moto hapo awali. Kwa hiyo sasa hivi ameamua anyamaze kimya, akae kimya kidogo, aipishe mitandao ya kijamii ili aweze kufanya vitu vyake tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Alikuwa anazungumzwa sana yeye na mwanae katika social media daily. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba alichokisema Kajala ni kweli ameamua afanye hivyo au ni kwa sababu sasa hivi kiki zile za Harmonize tokea achane naye zimepotea, kwa hiyo ndo maana yuko kimya? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.